Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nitaomba mniwie radhi, leo sauti imekatika kabisa, lakini maadamu nimefika hapa lazima nami niseme mambo machache. Kwanza niwashukuru sana viongozi pamoja na waumini kwa sikukuu hii ya leo, na niwape hongera sana kwa sikukuu hii. Lakini zaidi niendelee kuwatakia kila laheri katika swala zenu na katika kuabudu, maana hiyo ndio msingi wa maarifa na ndio msingi wa kila kitu. Niendelee kuwaahidi mimi binafsi katika kipindi hiki ambacho ninawahudumia, nitaendelea kuhakikisha nashirikiana nanyi kwenye kila lile mnalolifanya. Nikumbushe tu nina ahadi mbalimbali maeneo tofauti na ninaendelea kuzipunguza, lakini ni wajibu wangu kuendelea kuangalia maeneo mengine ambayo yana mapungufu, tuendelee kushirikiana namna ya kuyapunguza. Kuhakikisha kwamba tunamsaidia Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kila ambalo analifanya, na moja la msingi ambalo tunatakiwa tumsaidie nalo ni kuhakikisha tunahimiza sana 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 swala la sensa. Najua kuna watu bado wanakuwa na wasiwasi na sensa, lakini mimi niwahakikishie, hata leo ukimuuliza mwenyekiti wa kata pamoja na katibu wake, ili wapange hapa hivi, lazima walikuwa wanajua idadi ya watu kwamba ni kati ya idadi hii hadi idadi hii watakuja kwenye baraza leo. Ndio maana wakaweza kupata viti hivi, mahema haya na hata hivi tunavyokunywa. Kwa hiyo maana halisi au sababu ya msingi ya sensa ni ili serikali iweze kupeleka maendeleo kuendana na idadi ya watu waliopo eneo husika na si vinginevyo. Kwa hiyo mtusaidie sana kujitokeza kwa wingi. Yapo mambo mengi ambayo mmenituma ambayo ili yafanyike kwa haraka leo. Kwa hiyo nawaombeni sana tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais katika mipango yake na serikali kwa kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa wakati wa sensa. Basi nisichukue muda mwingi, na mimi bahati mbaya leo sauti imekimbia. Niwatakie kila la heri. Asalamu alaykum.